Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji wa Soari TV. Leo ninakusalimia kupitia jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa sababu unaendelea kuiangalia Soari TV, na nimshukuru Mungu ambaye amenipa uzima na amekupa uzima tuweze kuonana siku ya leo. Leo napenda nizungumze kitu kimoja kinachoitwa kuto kujali. Somo letu linasema kuto kujali. Biblia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 4, Biblia inasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao hapo awali ulihubiriwa na mitume, lakini pia ukaletwa kwetu. Sasa Mungu anaona kwamba wokovu ni kitu cha kuweza kukijali kuliko vitu vingine ambavyo unaweza kuvijali, kwa sababu Mungu mwenyewe aliamua kutoka mbinguni akaja duniani ili tuwe na uzima tele. Kwa sababu ya kutujali akashuka duniani ili aweze kutuokoa. Ndiyo maana katika maisha yako ni vizuri ukaweza kujali wokovu. Wokovu ni nini? Ni kumwamini Yesu Kristo na kubatizwa na kuishi katika neno lake, kama vile ambavyo Biblia inasema ya kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa, kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 16. Maana yake kuna mambo mawili kuonyesha kuwa unajali wokovu ni pale ambapo unaamua kuisikia Injili. Ukisha kuisikia Injili, kuijali kwake kuonyesha kwamba unajali, unaamua kubatizwa, ndipo unakuwa sehemu ya watu ambao wameamua kumfuata Yesu ili kuweza kuokoa maisha yao na ile jehanamu ijayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi nizungumze kidogo tu sababu zinazofanya watu kuto kujali. Kuna mambo si tu habari ya wokovu, lakini katika maisha ya kawaida kuna watu hawajali mambo yoyote kwa sababu yeye anajisikia hivyo tu. Lakini nikupe sababu kama tano. Sababu ya kwanza inasema mtu hajali kwa sababu anafaidi mambo mengi kwa migongo ya watu wengine. Kuto kujali kunasababishwa na mtu kufaidi mambo mengi kwa wakati mrefu kwa migongo ya watu wengine. Yaani yeye hakuna kitu anafanya, lakini anaona kila siku anazidi kuishi katika maisha ambayo anayataka yeye. Yaani wengine ndio wanafanya mambo alafu yeye anafaidi. Kwa mfano, kuna mtu anaambiwa omba, unaambiwa kila wakati tuingie kwenye maombi tuombe. Wewe wala huombi, lakini unaona maisha yako bado yanaendelea kuwa ni yenye afya njema kwa sababu watu wengine wanaomba. Mchungaji anakuambia tuombe Mungu, hauwezi kuomba kwa sababu unaona kila siku tu wanaomba wengine kwa ajili ya afya njema na wewe ya kwako inakuwa ni njema. Kwa hiyo hata huwezi kujisikia kuomba. Wanaposema kwamba tuombee nchi ya Tanzania ili tusije tukaingia kwenye machafuko, wengine wanaomba, wewe huombi. Maombi ya watu wengine yanapojibiwa, unaendelea kuona kwamba faida ipo. Kwa hiyo unaona kabisa huwezi kujali habari ya maombi. Kufaidi kwa muda mrefu matunda ya watu wengine ndiyo wakati mwingine inakufanya usijali, na aibu yako itakapokuja kutokea ni pale ambapo utabaki peke yako, hakuna mtu ambaye anaomba, au ukawa peke yako, hakuna msaada wa mtu mwingine. Huyo mtu ameamua kukushusha chini, maana umekaa mno kwenye mgongo wake. Baada ya hapo ndipo tunapoiona aibu yako. Ndio maana unapoambiwa kuto kujali kunasababishwa na wakati mwingi unapokuwa watu wengine wamefanya mno mambo kwa ajili yako, wewe umenyamaza kimya, unaona yanaendelea. Hiyo sababu ya kwanza ya kubebwa mno na migongo ya watu wengine kunasababisha kuto kujali. Haleluya! Sasa hii kubebwa mno kwenye migongo ya watu wengine, tumeona watu ambao wakati fulani kama ni mzazi anaombewa na watoto wake, unapomwambia habari ya wokovu hawezi kujali kwa sababu anaona maisha yake yako salama. Kumbe kuna watoto wanafunga na kuomba kwa ajili yake. Kuna mtoto aidha anaweza kawa ni mwanafunzi, anaambiwa kwamba omba ili Mungu akusaidie kwenye masomo, omba ili maisha yako na afya yako iwe njema. Haombi kwa sababu wazazi wanaomba huko, anaendelea kufaidi. Kwa hiyo hawezi hata kujishughulisha na kitu kingine cha kuhusiana na kujali kuhusiana na maombi. Wanamwambia kwamba tunza fedha, kwa sababu fedha inatafutwa kwa nguvu nyingi mno, na hakuna mtu anapata pesa hivi hivi bila kujishughulisha.
Hawezi kujali kwa sababu anajua kila mwisho wa mwezi anapewa pesa na wazazi, kwa hiyo hana shida ya kujishughulisha kwamba ajali ile pesa anayoipata aihifadhi. Ni kwa sababu anajua kabisa kitu ambacho kipo ni kwamba wazazi watatafuta, na aidha kama ni mwanamke anasema mume atatafuta. Ndio maana anaweza kawa na misplace vitu hovyo. Kama ni chakula atakipika hovyo, kitabaki, kingine kitatupwa, kwa sababu hajali ile ni kwa sababu anabebwa na mgongo wa mtu mwingine. Haleluya. Jambo lingine linalosababisha watu kutokujali ni pamoja na kutokujua au kutoshiriki gharama ya kitu ambacho hukijali. Kutokujua gharama, kutokushiriki gharama ya kitu unachokitumia. Kuna vitu naweza usivijali kabisa, kwa sababu tatizo ni kuwa gharama ya hivyo vitu huvijui, ndio maana unafanya vitu isivyo. Tukiangalia, nikupe mfano tu mmoja. Kuna mtu anaweza kaenda mahali fulani, anaambiwa kwamba e bwana, hebu jitahidi kumanage hiki chumba tumekupa, ukifanye vizuri kijali, kwa sababu hatumii gharama yoyote. Atakuta anaingia pale, taa zimezimwa, zimewekwa kwa ajili ya wakati wa usiku apate mwanga. Anaondoka hapo, hazimi taa mchana mzima, zinawaka, kwa sababu yeye anachojua ni kuwasha, ila bili hashiriki gharama, hakuna chochote kinachoendelea. Kama ni maji anatumia, anayaacha on hivyo hivyo, anaacha yatachuruzika, hafungi, kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye atalipia hiyo gharama. Kwa hiyo hajui hiyo gharama, kwa hiyo hawezi kujali. Kama ni mke aliolewa tu hivi hivi, kuna watu wengine hamwezi kujali mke wako kwa sababu ulichukua hivi hivi. Mlikutana stendi, mkachukuana siku hiyo hiyo, mkaenda kuoana, hakuna mali ulitoa, hukutoa mbuzi zao, hukutoa ng'ombe zao, ndio maana hata huwezi kumjali. Hujali kwa sababu hukushiriki gharama yoyote. Na ndio maana hata huyo mwanamke anaposema anaweza kutoka kwa namna yoyote, huwezi kujali kwa sababu hukutoa chochote. Lakini kama ulishiriki gharama, utakuwa mchungu sana ukiona mtu anachezea chezea mke wako kwa sababu ulishiriki gharama. Kwa hiyo sababu mojawapo ya watu kutokujali, ukiona vitu hujali, maana yake inaonyesha kwamba kuna jambo hukushiriki. Jambo hilo lenyewe ni kushiriki gharama, aidha hujui gharama. Wakati mwingine kuna wengine unakabidhiwa chombo cha usafiri ambacho umepewa na bosi wako au ni wazazi, huwezi kukitumia sawasawa kwa sababu hukushiriki gharama ya kununua. Hujui hiyo gari ilinunuliwa shilingi ngapi, ndio maana namna unavyoendesha unaendesha vile unavyotaka. Aya, kwa wakati mwingine unakuwa umepewa chombo cha usafiri na bosi wako, utakiendesha kwa sifa, kwa namna ya kwamba hujali kwa sababu hujui gharama ni shilingi ngapi ilinunuliwa.